Haya, kanisa, poleni sana. Vile nilisema, huyu mzee hataenda mbinguni asiposikia sauti ya hao watu wa ODM. Kwa hivyo tutulie kidogo, tunamaliza. Sasa mimi ndio wa mwisho kuongea. Huyu mzee Shem ako na uhusiano na mimi mara mbili. Mara ya kwanza, huyu mzee kwa upande wa mama, yule mama ambaye alinizaa, huyu mzee anatoka kwa ukoo ya Bakebembe. Bakebembe Mbeano. Mbeano. Mama yangu yule alizaa mama yangu ni Mukana Mkebembe. Sasa huyu ni wa ukoo yangu pia. Ya pili, huyu mzee nilimjua kama mwaka wa 2007. Wakati ule tulishinda kura, baba alishinda Kibaki, alafu wakafanya mchezo, tukakuwa na shida ya post election violence. Na nilimjua kwa sababu alikuwa anasafiri kutoka Nairobi akikuja huku wakati huo. Kufika pale Naivasha, watu wakaanza kukagua watu kwa gari, wanauliza wewe ID yako, lete ID tuangalie. Sasa walikuwa wanatafuta jamii ya Wajaluo, wakipata wewe ni Mjaluo wanakatakata wewe. Sasa huyu mzee, unajua sura yake vile inakaa, anakaa kama Mjaluo. Wakasema sasa Wajaluo wote mtoke nje, yeye akakataa kutoka nje. Wakasema toeni ID yako. Sasa yeye ile kitu ilimuokoa, ID yake haikusoma upande ya Nyanza huko, lakini yule mzee mwingine ambaye ID yake ilisoma anatoka Nyanza alikatakatwa hapo kiunyama, alikatwa kiunyama na akafariki hapo. Na huyu mzee akalia sana, akakata safari yake akarudi Nairobi. Kurudi Nairobi akaenda akatafuta baba Raila Amolo Odinga. Kufika kuona baba akaanza machozi inatoka. Anaambia baba, ile nimeona sijaiona kwa maisha yangu. Mtu anakufa, anauawa kama mnyama. Na ndio kwa sababu mmeona sisi watu wa ODM tumepatia huyu mzee heshima kubwa. Tumemwekea bendera ya ODM na alipewa hii certificate, amepewa. Hata mimi ni deputy party leader wa chama na senator, sijaipewa hii. Distinguished service to the party. Wanapea wale watu ambayo wamekaa kwa chama, wale watu wa msimamo, wale watu hata ikuwe mbaya, hao wanangojea ile kitu baba atasema. Na ODM iko na hao watu wengi sana, hauwezi kuwabadilisha, hata na pesa huwezi. Watakwambia pesa yako haitoshi, sisi tunajua baba. Kwa hivyo huyu mzee alikuwa rafiki mkubwa wa baba. Hata juzi Bwana Idi hapa walikuwa wanafanya uchaguzi ya Banja, huyu mzee alikuwa pale, hakutaka kiti yoyote, lakini alikuwa anaangalia watu kwa macho. Kama wewe ni mtu goigoi unaenda huku na huku, alikuwa anasema huyu asichaguliwe, huyu asiingie. Na hii timu tumepata hapa Banja strong ya chama cha ODM ilikuwa kwa sababu ya huyu mzee. Kwa hivyo sisi kama chama cha ODM tumepoteza mzee wa maana sana kwa chama chetu. Tumepoteza mzee ambaye aliheshimu demokrasia hapa Kenya. Na tunaomboleza mzee ambaye alijua rights za wananchi namna gani. Kwa hivyo mama wawili, mimi nimesema pole kwa niaba ya baba, na wakati nilisikia huyu mzee ameondoka, mimi nilienda nikakutana na baba vile Idi amesema, Baba angekuwa hapa, lakini mkiniona hapa, muone Idi hapa, muone hawa viongozi wote wenye wako hapa, mnajua baba yuko hapa. Lakini aliniambia ukifika Banja, salamia watu wa Banja. Sasa ukifika pale Banja, angalia sasa wale watu wa Banja, salamia hao. Umepata salamu ya baba? Hebu kwa mkono mahali baba yako aone mnampenda. Sisi tunapenda baba. Na hata wale ambao wanasema ati baba alisaliti wa Kenya wakati alienda kwa Kasongo. Si mmesikia vile Idi ameeleza? Si mmesikia? Ameelezea vizuri kama nchi ilikuwa inaenda kwa wanajeshi. Saa hizi mnaona kule Egypt shida ambayo iko, Gabon, kule Mali, kule nchi zingine kama Sudan, shida iko kwa sababu ya wanajeshi kuchukua kiti. Sisi tumeenda pale, lakini hatujaenda hapo kama wajinga. Hata hii mkataba ambayo mnasema, hiyo mkataba haiongei mambo ingine ya kando. Hiyo mkataba inaongea mambo 10 ambayo sisi tulipigania kwa maandamano. Mambo 10 ambayo Gen Z walipigania kwa maandamano. Jambo la kwanza, hiyo mkataba inasema bei ya bidhaa irudi chini, cost of living iende chini. Sio ni mambo mnataka kusikia? Jambo la pili inasema kazi kwa vijana yetu. Tunataka Ruto apatie vijana wetu kazi. Sio ndio mambo mnataka kusikia? Jambo la tatu inasema kwamba wale vijana wetu ambao waliuawa kwa maandamano ya Gen Z, maandamano ya Azimio, wale vijana wote famili zao zipatiwe fidia. Sio ndio mambo mnataka kusikia? Inasema serikali ya Kasongo isipunguze pesa ambayo inakuja kwa counties, iongeze pesa ambayo inakuja kwa counties kuanzia mwaka huu ikuwe 450 billion. Inasema mambo ya inclusivity, yani wa Kenya, huwe Mluya, huwe Mjaluo, huwe Mkalenjin, ujisikie Kenya ni ya kila mtu. Sio mambo ya shareholding, hiyo mambo iko hapo ndani. Sasa mimi unajua nimepewa kazi na Baba Raila Amolo Odinga kama deputy wake, kwamba ile mkataba ya mambo 10 ameniambia nikiamuka, hata kabla sijakunywa chai, hata kabla sijaoga, niangalie ile mkataba, niangalie ile mambo ambayo wametekeleza. Kama wametekeleza niweke tick, kama hawajatekeleza niweke X. Mimi nakwambia tangu anipe hiyo kazi, kila asubuhi nikiamuka nikiangalia mkataba naweka tu X, X, X. Lakini tuna imani hiyo mambo ambayo ni 10 serikali ya Kasongo itatekeleza, na ODM tutakuwa tumeenda mbele. Na hata angalia wale watu wanasema ati ODM imewacha. Sasa kama ODM imewacha, hao jamaa umeona hata wameitisha hata maandamano hata moja? Hakuna. Tunaona wanaenda tu kanisa, wanaenda kanisa tu, wanatoka kanisa wanaongea. Lakini ODM sisi tukitaka kitu ifanyike, maandamano. Tukitaka mambo yetu iende mbele, tunaitisha mkutano kubwa, tunasema mambo. Au hata mkutano hata ya chifu baraza hawawezi wakaitisha. Kwa hivyo Wakenya tuendelee kuamini Baba Raila Amolo Odinga, yeye ni mtetezi wa Wakenya na ataendelea kutetea Wakenya. Na hata vile naongea hivi, nimesikia sasa wale vijana ambao walitoa hiyo film ya BBC ya kuonyesha vile vijana wetu waliuawa kwa maandamano ya Gen Z. Ati sasa serikali ya Kenya Kwanza imeenda imeshika hawa vijana. Sisi kama chama cha ODM hatuungi mkono unyanyasaji wa watu ambao wana express themselves. Freedom of expression lazima iheshimiwe hapa Kenya.
Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, sisi tunakuambia hao vijana, wachilia hao vijana, hawana makosa yoyote. Hao vijana walitoa tu documentary kupitia kwa shirika la BBC kuonyesha vile vijana wetu walikufa. If anything, inafaa wapewe zawadi kwa kuonyesha wazi mambo vile ilikuwa, si ndio? Kwa hivyo we don't support that as a party because ODM fought for a new constitution. Hii katiba ambayo tuko nayo, chama cha ODM ndio kilileta. Ile uhuru iko ndani ni kwa sababu ya chama cha ODM. Hatuwezi tukaangalia kama hiyo freedom ambazo ziko kwa hiyo katiba zinakanyagwa na serikali. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, hiyo mambo ambayo imefanyika, kama ni waziri wako, hao vijana wawachiliwe, hawana makosa hata kidogo. Na hii ni jambo la pili, mmeona hata wasichana wadogo wa Butere wanaonyesha sinamu ati sasa wanazuiliwa tena. Hatutaki turudi kwa zile enzi za kitambo za KANU, kwa sababu tuko na katiba mpya. Kwa hivyo as ODM we are saying that is wrong and those people who have been arrested should be released unconditionally because they have not committed any crime by telling Kenyans the truth. In fact, the police should tell us more truth to what we have seen. Nikimalizia, mimi kama seneta wenyu, mimi nawafanyia kazi yenyu ile mlinipa ya kuwaletea pesa na pia kuchunguza hiyo pesa, na tutaendelea kufanya hiyo kazi na nguvu yetu yote na bidii yetu yote kuangalia pesa yenyu inatumika vizuri. Nasikia wengine wanasema ati oh, senator afanye oversight. Kwani mnataka senator afanye oversight kwa matanga? Mimi nafanya oversight kwa Senate. Na saa hizi mkienda pale Senate, Governor Akaranga alikuwa anaitwa kwa Senate mara moja kwa mwaka. Governor Ottichilo alikuwa anaitwa mara moja kwa mwaka. Mimi nimeenda huko nikapata reports ziko huko mingi ambazo hakuna mtu ameangalia. Kutoka 2014 mpaka 2022 hazijaangaliwa. Na kwa sababu ya hiyo mimi nimeita Governor Ottichilo kule Senate kwa hii miaka miwili 14 times. Amekuja huko mara 14 kujibu maswali. Na unajua kwenda Senate kujibu maswali si mambo ya mchezo. Utaenda huko ukutane na Sifuna, ukutane na Olekina, ukutane na huyu Osotsi, wanakuuliza maswali mpaka mwili inajaa maji tupu. Na sisi tumemuuliza maswali mambo ya afya, mambo ya barabara, mambo ya ECD, mambo ya kila kitu in this county. And tutaendelea kufanya hiyo. Na kama tunafanya hiyo pia, tukitembea huko nje tupate marafiki ambao wanataka kutembea na county, tunawaleta. Mmeona juzi mimi nimeleta balozi wa Russia hapa Kenya. Amekuja hapa Kaimosi University, ameahidi atasaidia hiyo university. Ameenda kwa hospitali Mbale, ameahidi ataleta vifaa. Na ameenda kila mahali, mahali pa maji, mahali pa technical training. Na hiyo ni njia moja ya kuimarisha kaunti yetu iende mbele. Kwa hivyo watu wa Hamisi, mimi sina ubaya wote na watu wa Hamisi, nawapenda sana. Na tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Hao ni watu wa Kenya Kwanza wanatoka pale Shamakhokho. Wewe wacha waende. Sisi tutaendelea kutembea na nyinyi Watiriki, wa Maragoli, wa Nyore, wa Terik, kila mtu kwa hii kaunti. Tuwaweke pamoja, tuungane kama watu wa mtu mmoja. Mambo ya 2027 itakuja na itaisha, na viongozi watakuweko. Kwa hivyo sitaki mambo ya ugomvi, Bwana Sakwa na wengine, tutembee pamoja. Tutembee pamoja.
Ndege ingine ya Kenya Kwanza ndio hiyo. Wanatoka pale Jamagogo. So sisi tutatembea pamoja. Na hata juzi, wacha wapite kwanza. Juzi watu wa Hamisi niwaambie, juzi nafasi ilipatikana moja ya principal secretary kwa serikali, na Idi yuko hapo. Na sisi viongozi wa ODM kutoka kwa hii county, mimi chairman wa ODM, Ottichilo governor, deputy governor, Mama Kedogo, Kalistas, tukaenda kwa baba Raila Amolo Odinga, tukamwambia watu wa Hamisi tunataka wapate kiti, hii kiti moja ya PS. Na kwa sababu mama mmoja ndiye alikuwa ameapply na amefanya interview, tukasema kwa sababu anatoka Hamisi apewe. Kwa hivyo Bwana Idi, ukienda Nairobi, sababu mimi naongea kama senator, pelekea baba salamu, umwambie watu wa Hamisi wameshukuru kwa ile kiti ambaye alipea mama Dr. Jane Imbunya. Na Imbunya tumemwambia aende huko aangalie watoto wetu hao wenye hawana kazi, aangalie hao. Kwa hivyo hiyo tulifanya hiyo kwa sababu tunawajali nyinyi Watiriki. Kwa hivyo hatutaki watu wagonganishwe kwa misingi ya kikabila, tusonge pamoja. Na mimi mnajua mimi napenda kila mtu. Mimi nikipata hiyo keki nitajua iko Mtiriki, nitajua iko Mterik, nitajua iko Mnyore, nitajua iko Maragoli. Hiyo kazi naijua vizuri. But sitaki tukue na ile hasira ati sasa wewe unakuja kuongea na hasira kwa mambo ya ukabila, mambo ya uongozi. Hiyo hatutaenda mzuri. Lazima tushikane pamoja, na hiyo tutasonga mbele kwa njia mzuri. Mimi najua huyu mzee wetu hawezi akakubali mvua inyeshe, lakini mambo ni mengi, ningesema mengi, lakini mnikubalie chama cha ODM as ODM party walitoa msaada wao kama chama. Chama ilitoa msaada wake kwa hii familia wa shilingi 200,000. Na mimi kama senator na kijana wa ukoo ambaye ako na damu ya Wakibembe nikatoa ng'ombe, si ndio? Ile mnaenda kula. Na baba pia hakuacha hiyo. Baba pia amenituma na pesa. Amenituma na shilingi 100,000. Pigia baba makofi mzuri kusindikiza rafiki yake Shehu. Na mimi hiyo ya baba haitaenda bure. Paka pia nitasindikiza, nipatie mama mmoja 10,000, mama mwingine nimpatie 10,000, alafu kanisa pia nitawaangalia 10,000. Si ndio? Aya, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sasa pesa ya baba ndio hii. Devilson, nataka nani atahesabu hii pesa igawanywe mara mbili. Mama mmoja apate 50, mama mwingine apate 50. Hebu hesabu watu wakiona haraka haraka. Na mimi mwenyewe yangu naenda kupatia wamama kwa mkono. Hao wamama wawili. Sawa sawa. Anoonda koromba udamanu. Nombi borahi. Buri mukera anyore kindu no? Si ndio? Haya.